Ile sadaka tunabeba, the golden prophetic holy seed, to help our nation, to help build our nation, to help settle the 9 trillion debt. From that itakuwa tumefungulia Mungu mlango.
Amen.
Sasa mtaona investors ulimwengu mzima watakuja kujipendekeza wakitaka kusaidia Kenya kwa njia ambayo hamjawahi ona.
Amen.
Amen.
Wale mnahusika, Mungu atatumana kwenu
Mm.
Amen.
kwa njia ambayo hautaelewa.
Amen.
Amen.
Wale mnahusika, take it from me, divine connections are going to be realized in your life.
Amen.
Wengine biashara zenu utashangaa pale tu huko hapo hapo, hautabadilisha mtaa ama duka, lakini customers watakuja kwako.
Amen.
Amen.
Mtu atakuwa anafikiria kununua diapers, akifika kwako ndio ananunua.
Mm.
Akifika kwako anataka sukari na wako wanakuja.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anataka tuvunje hii roho ya umaskini na ya mandeni? Kwanza mandeni. Sema mandeni.
Mandeni.
Sema be broken.
Be broken.
Ninakukataa kwa jina la Yesu.
Nimekukataa kwa jina la Yesu.
Angalia hapa. Pia ninashukuru Mungu. Kaluki kule ulienda wewe enda tu. Kitaka kuokoka kuja unione. There is a chance unaweza kuokoka na uendelee mbele. Lakini for now go. Sema go. Kalonzo Musyoka nimekwambia try. What can you give it a try? Si uitane maandamano. Kwanza Makueni ndio unapatanga support kubwa. Hebu itana tukuone. Nilikwambia mimi ndio spokesman wa Kamba. For now. Kuna yule mtu itaweka pale. Kwa hiyo sio mimi, nilikwambia nimekuvuta kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na unajua aliyekuwa anaitwa Raila ananichekesha pia. By the way, kuna kitu nataka kuomba serikali. Ninaomba hii kwa unyenyekevu. Serikali, sema serikali, niko na ombi kwenu.
Serikali.
Kutengenezwe rehabilitation ama nyumba ya wale wanasiasa wamemaliza mileage. Wakifika pale sasa, kina Raila amefika, Kalonzo, Kaluki au Junet, wapelekangwa wapi?
Hapo.
Huko wakawa rehabilitated. Because hata ukisikia mtu akiongea ayuko out of, ako out of, ni out of mind ama out of order.
Arua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba rehabilitation ya politicians wale wamemaliza mileage, kama wale wa Azimio, Madharau, Fraternity wapelekwe huko. Kwa hivyo serikali hiyo nawaomba muweke pesa kidogo na itengenezwe mbali na wanadamu, na wapelekewe chakula huko na kila kitu, wasekee huko, wakwendee huko. Mimi ndio tandanga tu kuwaona, niwahubirie sasa, niwaambie at least hata kabla mjaenda kabisa, simkubali Yesu, simjue Mungu sio wa kudharau, simjue kwamba na pale itaenda kujengwa hiyo rehabilitation center, na mimi niende niambie Mungu walisema mvua ni mkonjo wako, usijaribu harufu ya maji pande hii. We can't let you go with it. Kenyans will not die.
Amen.
Amen.
Wana Kenya watakufa.
Amen.
Amen.
Unajua, najaribu kuimagine kuna mama alichukua 20,000 wakati huu msimu wa Christmas, labda anauza tumanguo, anauza tumanyanya. Si unajua hapo ndio mikopo watu wanachukua au tayari wako nayo.
Mm.
Sasa hata ile asila fana kila kitu. Sasa mtu akichukua ile pesa ama amemuomba mwenzake, anataka aweke kastoko kakubwa ndiye ause msimu wa Christmas.
Christmas.
Mnataka mnanielewa?
Mm.
Hawa wauni wanasema maandamano maandamano, hao watu wote. In fact, ndio nilisema mbunge za wananchi hata sifungwe, asina, they are not bearing us any fruit. Kama sio hivyo, ili wajizoeshe kuongea na mambo kama yale, wafanyiwe civic education ili wajue bungeni kuna zile sheria wanaambiwa hapana, hapana, na mwisho wanatolewa wapi?
And you can.
Nje. Lakini mtu anasimama kama huyu Nuru Samoei, Nuru Okanga. Anasimama tu anasema, unajua wewe Ruto wewe fucking Mudavadi, Mudavadi tumbo kubwa, sema ii. Recho, Recho, wewe nikikupata nitakuchapa makofi. Ii. Nuru Samoei Akanga. Yaani hata hajui kutamka jina ya rais mpaka leo.
Hebu nione, hebu sema Dr. William Samoei Ruto. Dr. William,
Dr. William.
yes, sema Dr. William Ruto. Haya, nataka ya Samoei. Kila mtu sema Samoei.
Samuel.
Hebu kuja hapa Mungu. Kuja huko. Sema Samoei. Hata wewe unajua kusema Samoei. Lakini huyu jamaa mpaka wa leo mandevu imefika huko. Na sijui kwa nini ama hata wale manabii wa uongo wote mandevu wameweka huko. Naye yule mwingine yule anaitwa David Owuor anaambia watu wasiangalie World Cup maana Yesu atakuja kipindi hicho. Haki. Nangojea tu World Cup ishe. Asipokuja nitaenda kumtembelea. Hiyo imefika, hiyo imeenda sana. Na niulize wale watu wote wanaangalianga mpira, tufanye maandamano sasa takatifu ili tuende kwa David Owuor. Tumuulize huyu Mungu wake mpaka kuna uongo mwingi. Mambo mengine haikubaliki. Sema haikubaliki.
Haikubaliki.
Eh? Nao wahubiri wengine wanaona kama mambo ya kuongea tu ni kutumia maneno. Na unajua the power of the tongue. Nilikuwa nasikia nini? Nilikuwa nasikia maneno mengine, watu wanakuta wanaongea, mtu anasema Kenya itakwisha, watu watakufa. I can imagine ni mhubiri. Hebu niwaulize, what kind of a blind preacher is that? Makasiriko mtaacha. Mungu atatetea taifa hili.
Amen.
Amen.
Ili taifa linasonga mbele. Ili taifa litakaa kwa utumwa wa madeni. Kwa hivyo tunasema maandamano hiyo ni scare.
Amen.
Draw.
It is not end.
Point.
Serikali mfanye pande yenu, mimi nitafanya pande yangu. Mtaendaje kuchukua pesa mama amechukua loni mahali, mwende mkafunje duka yake? Haitawezekana. Haitawezekana. Na mimi nikiona mnandinda, I will step forward and I will do what I'm supposed to do. But for now, everything is okay. Sema everything is okay.
Everything is okay.
Kila mtu aendeshe biashara zake na maisha ile yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna nini, kama Uhuru Kenyatta alitoboa na hiyo tu ujuzi kidogo, ni watu kama Dr. William Samoei Ruto. Kwani kwa nini unasema ako na nini? Sema chosen vessel.
Chosen vessel.
Mtu akichaguliwa na kuanga ametayarishwa. Whether you like it. Na serikali haiwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Tuombeni serikali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacheni waambie kuna shida nyingine saa hii tuko nayo kwa serikali. Kuna watu ambao walikuwa kile kikundi cha nyoka bado wako kwa maofisi na wamejificha saa hii. Na watajaribu vile kudungadunga nini serikali isitimize malengo yake. So tuendeleeni kuomba hiyo sumu ya nyoka iwe flushed out kwa njia moja ama nyingine.
How? Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ninasema hivi kuhusu mambo ya maandamano kutoka Mlima Sayuni hadi Senda mbinguni, tunasema hiyo ni noise ya scare crow.
Crow.
Hakuna mahali inaweza sikizwa. Sasa tunaongelea kuhusu kujenga taifa, sio kubomoa taifa. Hebu niwaulize wale wanataka ule uchumi umetengenezwa tangu tupate new constitution, mambo ya county government, ile maendeleo tu umeona kule kumetengenezwa, kuna kichinjio iko mahali, kuna hospitali kwa mahali. Maandamano ikija inafanyanga nini? Si inabomoa zile vitu. Ni nani anataka sibomolewe?
Hapana.
Maana kuna ile maandamano nzuri iko kwa katiba iko hivi. Kwa mfano, ukitaka kusikika ni ufanye hivi. Muandike ni kama kwa mfano mnasema no kama kwa mfano ni kama washirika waseme tumekataa kutapeliwa na mchungaji fulani, na waandika vibango, sitasema hivyo, alafu waende tu kama ni a local church like this, waende kwa bishop wamwambie bishop, tumekuja kwako, maana akiwaona na wanaandamana, kwa nini umekuja? Waambie Apostle Nicholas ametupokonya pesa, anatuambia tutoe tubarikiwa, tujabarikiwa, ametupokonya pesa hapa na pale, anafanya miujiza ya chuu, sema chuu na vitu kama zile na nini na nini, waende waeleze. Sasa ni jukumu ya yule kiongozi kusikiza kilio cha wale watu, mnanielewa? Na wao wakiandamana wasindavie na maisha ya watu wengine, sinaitangwa peaceful demonstration. Tuko na katiba, tuko na sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakuna mambo ya maandamano, ni scare crow. Alafu tumeomba serikali itengeneze rehabilitation center. Wale wanasiasa wamemaliza mileage wapelekwe wapi?
Kule.
Huko. Maana wako Kenya wengi na hawana mahali pa kuenda. Ndio unakuta wanaenda kwa mitaa. Nchi haiwezi kujengewa kwa mitaa. Nchi itajengewa kwa consultations. Sema kwa consultations na mambo mengine kama yale.
For consultation.
Nilisikia Kalonzo pia alikuwa anasema kule Kitui kusipelekwe mwolio, ile chakula inapeanwa na serikali na watu wanakufa njaa. Hebu niulize, hiyo ni hekima?
Hapana.
Chaledi. Yaani ile chakula serikali imetoa, si wewe ni mwana Kenya? Hebu niulize. Hebu nione wana Kenya, si uko na haki serikali ikiwa na sadaka inatoa, hiyo ni sadaka ya aina yake. Ikitoa hiyo sadaka ipatie wananchi wake, kuna shida yoyote? Na yeye anasema isitolewe, na yeye atoangi shidwe. Kwa hivyo anataka watu wakufe. Na ndio sababu hiyo kikundi inajiita Raila Ndai Art ama Azimio Ndai Art. Niliwaambia kama mnataka kukufa kaa ngumu, mtakufa kaa ngumu. Lakini Kenya inaenda mbele.
Amen.
I wanted that to go on record. Na msiwahi zuiwa na yeyote. Mkitaka kuja, mkitaka kunipata, namba yangu ni 0700217222. Niko Makueni County. Mbonish Mutula, ukisikia pia wewe unanitaka. Maana pia niko nambari yako. Kuna mambo lazima iongelelewe na isemwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa pastor, umeanza aje? Kwani nilianza aje? Kwani Mungu aongeangi na wafalme? Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwani unasikia haya? Sasa nisikia haya namna gani? Kama tulienda State House. Eh? Na sio hapo peke yake, tunaenda DRC na mahali kwingine. Na wacha hapo, shetani nikajua pale akana kaanga. Tunatoka saa hii. Sema tunatoka saa hii. Vile anasumbua watu. Watoto wengine mnaambiwa muandamane, ile biashara mnaenda kuharibu ni za wa mama wenu, wa dada wenu, na wanaumia. Na hapo ndio wanaenda kutoa school fees. Na vile uchumi umeanguka kila mahali ulimwengu mzima. We need God for restoration. Praise the Lord.
Amen.
Tunahitaji Mungu aturegeshe. Na wakati Mungu anasema nitawajenga, nitawarekebisha, nao watu wengine wanakasirikia hiyo.
Amen.
Hebu wacheni waambie watu wa Mungu, kaeni na mtulie. Take me at my word. Hata saa hii hapa kanisani, wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu, anza kusikia unamtaka Mungu, anza kulainisha njia zako na Mungu. Fuata neno la Mungu. Ile neno Mungu anaongea saa hii si kitendawili. Kulingana na Ezekiel 12:22, kila neno anaiongea itaenda kutimia. Yule mama alikuwa na mandeni, si mnamkumbuka? Wafalme wa kwanza 4, amini Wafalme wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza. Mama ako na mandeni, akaenda kwa Elisha, anamwambia bwanangu amekufa na alikuwa mtumishi wako na ameacha mandeni na watoto wangu wataenda kuuzwa. Kenya haitaingia kwa utumwa na hata wewe hautaingia. Kwa nini?
Utumwa.
Amen.
Ukuta ukiona mtu, hata wadada wengine wana compromise imani yao, sababu kuna pesa alipatiwa na mwanaume fulani na maana hana, anaambia kwa hivyo hauna na utatembea lini? Sasa nitafanya nini? Sema shindwe.
Shindwe.
Hebu dada, hebu fanya hivi. Fanya hivi, maringo kidogo. I hope shetani ameona hiyo. You are untouchable.
Amen.
You are not buyable with the chips. Mtu anakupatia 1,000 alafu hiyo 100,000. Kwa hivyo imekosekana kabisa. Kabisa. Na utatembea lini? Ama alafu. Akikwambia alafu. Sema shindwe.
Shindwe.
Nitamalizia na huu mstari. Wapendwa, Revelation chapter 5 verses 12, Biblia inasema hivi. Nisomewa tu na mtu tumalize. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 12. Muone ni kwa nini tuko na haki ya kukaa katika utele wa Mungu. Hatustahili kung'ang'ana tukiwa dunia hii. Inasema nini? Vile amepata? Mimi ninajua vile nasema. Yesu alichinjwa kwa nini?
Makyasya na wasya munene, Katena kala kooaiwe.
Wakisema kwa sauti kubwa, mwana-kondoo aliyechinjwa,
Nĩwaĩle kwosa vinya
Unastahili kuchukua nguvu ama you deserve to receive power.
na ũthwii na ũĩ.
Wealth. Ngojea pale. Sema wealth.
Wealth.
Yesu alichinjwa, Yesu athinziwe, Yesu alichinjwa. Kwanza tupate nguvu. Ambia mwenzako pata nguvu.
Pata nguvu.
Kulingana na Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo.
Aliwapa uwezo.
Kenya itapatiwa uwezo
Amen.
Amen.
wa kifedha.
Amen.
Tutakopesha. Mlisikia hii ripoti Ruto alisema. Alisema Korea miaka 30, ile nchi alienda. Korea miaka 30 iko nyuma, ati ilikuwa inakopeshwa pesa na Kenya. Korea, ile nchi Ruto alienda. Lakini saa hii Korea uchumi wao ndio kama namba 10 ulimwengu mzima. Hakuna Kenya ina mali inaweza kutokea. Na alikuwa anaenda ili angalau aone vile wanaweza kusaidia Kenya. Imagine sisi ndio tulikuwa tunawasaidia, lakini wao wakapata nguvu, wakapata mali, na ninaamini wakapata hekima ya kutumia zile pesa. Hekima
Na ũĩ na ũtonyi
na nguvu
na nguma
na nguma ni nini? Hona.
Ona.
Ona sababu ya madharau.
Na ndaĩa
Na heshima na baraka.
na ũathimo.
Ambia mwenzako hizi vitu saba Yesu alichinjwa tupate ni zangu.
Hiyo ni dhambi.
Kenyans, Jesus was slaughtered in Revelation 5:12 that we may receive power, wealth, wisdom, strength, honor, glory, and the blessings.
Amen.
May this be our portion in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Even as we go and present this offering, the prophetic golden holy seed, to mingle with the rest of the money of this nation, may God do what he has said.
Amen. Amen.
Mungu asaidie taifa kwa njia zake.
Amen.
Onaku ndinena kikamba umbiwe nesa. Nienda tuivika wakatatu mundulo utaparticipate katika kindu ki ethe aminite kwika kiu. Mwewe nunasya. Tuivika wakatano, sorry. Ndele.